Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Taarifa kwa umma. Baraza la Sanaa la Taifa yaani BASATA leo tarehe 13 mwezi wa 11 2018 limefanya kikao na wasanii wa muziki wa kizazi kipya kutoka kwenye lebo ya Wasafi Limited kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana kwenye ofisi za baraza zilizopo Ilala Sharif Shamba. Kikao hicho pia kimeshirikisha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania yani TCRA na Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kitengo cha matukio na cybercrime. Kikao hicho kimefanyika baada ya kuandikia barua jana tarehe 12 mwezi wa 11 2018 ya kuwataka leo tarehe 13 mwezi wa 11 2018 kufika kwenye ofisi za BASATA kwa ajili ya kusikiliza, kujadili na kutoa maazimio juu ya wimbo unaojulikana kwa jina la Mwanza ulioimbwa na msanii Raymond Shabani Mwakyusa maarufu kama Rayvanny akimshirikisha msanii Nasib Abdul maarufu kama Diamondplatnumz. Ikumbukwe kuwa tarehe 10 mwezi wa 11 2018 msanii Rayvanny alitoa wimbo wa Mwanza na kuupakia kwenye akaunti yake ya YouTube. Mbali na kutokufuata taratibu za kutoa wimbo, lakini pia wimbo huo umekosa maadili na umeleta ukakasi kwenye jamii yetu inayotuzunguka. Tarehe 12 mwezi wa 11 2018, baraza kutokana na mamlaka iliyopewa limechukua maamuzi ya kufungia rasmi wimbo huo kutotumika, kuchezwa, kuimbwa ama kusambazwa. Pamoja na kufungia wimbo huo, kwenye kikao hicho baraza limetoa maagizo yafuatayo. 1. Kuutoa wimbo huo haraka iwezekanavyo kwenye akaunti zao zote za mitandao ya kijamii, hususan kwenye akaunti ya YouTube, kwani muda waliopewa kufanya hivyo kutoa wimbo yani ulishakwisha. Namba 2, kuwasilisha katika baraza mashairi na nakala laini ya wimbo huo sio zaidi ya tarehe 14 ya mwezi wa 11 2018 saa 10 jioni. Namba 3, kulipa faini ya shilingi milioni 3 kwa kila mmoja, yaani Rayvanny, Diamond na uongozi wa Wasafi Limited kwa kosa la kukiuka kanuni ya 25 ya Baraza la Sanaa la Taifa ndani ya siku 14 kuanzia leo tarehe 13 mwezi wa 11 2018. Baraza ambalo ni msimamizi wa sanaa, wasanii na shughuli za sanaa nchini linawataka wasanii hao pamoja na uongozi wao kutekeleza maagizo tajwa hapo juu kwa wakati na kama yalivyoelekezwa. Kuto kutelekeza ama kukaidi maagizo hayo kwa wakati uliopangwa kutapelekea baraza kuchukua hatua kali zaidi kwa wasanii hao na uongozi wao, ikiwa ni pamoja na kuwafungia kabisa kujishughulisha na shughuli za sanaa nchini. Sanaa ni kazi, tuipende, tuikuze na kuithamini. Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.